Majukumu mapya yaliyopewa waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i yameibua hisia mseto, hasa ikizingatiwa joto la kisiasa lililopo nchini kwa sasa.
Usimamizi wa wizara zote na miradi ya maendeleo ya kitaifa imeonekana kama ishara tofauti kisiasa, hasa kwa upande wa naibu rais William Ruto. Huenda hisia zao zikawa sawa au labda kinyume chake, lakini haya ni baadhi ya wanayosema tuliokumbana nao katika Iseme.
Nafichua.
Ifichue.
Itapike.
Itangaze.
Natangaza.
Ikohoe.
Iseme.
Hii kazi ambayo amepatiwa Bwana Matiang'i, mtu mmoja ni kazi mingi kwake peke yake. Pia tungeomba kama angeweza president, kama angeweza kunominate mtu mwingine pia afanye kazi kama yeye.
Kurundikia kazi kwa Matiang'i peke yake, mimi kwa upande wangu sioni vile, maana kuna Wakenya wengi, kuna watu wengi wanaweza kufanya hiyo kazi.
Rais ameteua Matiang'i, tunajua ya kwamba hata hili joto la kisiasa lililokuwa la 2022 litapungua, kwa sababu sasa hakuna watu wanasiasa wataenda kuenda kufungua hiyo miradi, kwa sababu wanasiasa walikuwa na take advantage.
Matiang'i aendelee na kazi, na wenye wote wanashukulia hiyo jambo kisiasa, tunawaambia kwamba Matiang'i hayuko ili naibu rais asionekane.
Sidhani ametolewa, yeye bado ni deputy president na sheria ina support hivyo.
Mimi naona kama Matiang'i ameingia DB, kazi ambayo alikuwa anafanya kama ni kulonji mabarabara, kama ni projects, naona imeisha.
Tuna shida moja kwa sababu tumeambiwa Matiang'i ana report direct kwa nani? Kwa president. Sasa tunashindwa kwa hii mambo yote, mahali pa William Ruto ni wa?
Hatuoni kama ni mbaya kwa Matiang'i kuongezewa kazi, lakini wangepanga pamoja na Ruto. Inaonekana Ruto sasa iko mbali.
Wanasiasa wa separate development na politics.
But as the president said early this year, late last year, that he will surprise many by his choice. I think he has started making his choice by giving Matiang'i that position.
Matiang'i hajawekwa hapo aangalie Ruto, amewekwa hapo aangalie zile department. Although sasa siasa inaona hii serikali ni ya 50-50. Ruto ana department zake, Uhuru ako na department zake, na hiyo si siri, hiyo kila mtu anajua. So kwa kisiasa tunaona kutakuwa saa zingine na hitilafu hapa na pale, but people should adapt. Watu lazima adapt venye Uhuru anataka, na kwa sababu sisi tuliambiwa tutashangaa, mimi naona mshangao inaelekea kuingia.
Nafichua.
Ifichue.
Itapike. Itangaze.
Natangaza.
Ikohoe.
Iseme.